Na vile vile tutaanza youth service. Kama wewe ni mwanarika unaokuwa hapa katikati yetu, tutaanza hiyo kikundi cha youth. Tunakuwa na youth. Bwana asifiwe sana. Kama tumeenda crusade, unaona vile wamedansi hapa, wakati ngoma inapigwa huko, wako hapo kwa dance zone, wa participate. Haleluya. Mazoezi ni ya muhimu. Kwa hivyo youth pia tutakuwa na time yenu. Kwa hivyo waanze kujipanga, Pastor Mboni, mwanze kuunganisha youth tukue kitu kimoja, kwa sababu nataka tuanze hata timu yetu ya mpira. Haleluya. Nataka tuanze timu ya mpira ya wanawake na ya wanaume, alafu tuanza kushindana. Haleluya. Tunachukua hata ile timu ya hapa Ngong ya mpira, tunaicharaza mbaya sana, eh? Hata mimi mwenyewe nitakuwa tukifanya mazoezi tunafanya pamoja. Haleluya. Na mimi nachezanga pale ile namba ya kufunga, ile ya kufunga ile. Na kwa namba ngapi? Na namba 9 ndiye anakuwa hapo, wanachezea hapo. Eh? Haleluya. Saa hiyo nafanyia ngorukio hivi, shh, anaanguka chini. Alafu na Haleluya. Anaweza kushika yangu, atashika ya nani? Ama nishike namba 5. Wakati anataka kwenda kufunga anafanya tu shh. Anajiteka tu mwenyewe. Yaani watu anajiteka mwenyewe tu, anaanguka, ananiachia mpira. So tuunganishe youth, alafu tutaanza hizo. Bwana asifiwe sana. Tuwe na timu yetu ya mpira, Prophetic Chapel Football Team. Tuwe nayo ya hapa. Na tunaenda tunashindana. Nafikiri ile timu ya pale mimi nimeinunulia mipira na nikanunulia mpaka ile netball. Hiyo wanachezanga pale. Nimewanunulia mpira, nikawanunulia mpaka netball. Kwa hivyo tukiingia hata sisi tutafute uwanja mahali tunaanza kufanya mazoezi hivyo hivyo. Alafu tunatoa pesa, mnaenda mnashindania. Si iko sawa hiyo? Inakuwa ni njia moja ya kushika youth na kuleta youth kanisani, wasiingie kwa mambo za madawa za kulevya, vitu vya aina hiyo. Inakuwa ni one way ya kuwa keep busy na kuwa rescue kwa mambo ya dunia. Sema amen. Sema amina kwa nguvu. Kwa hivyo mukutane na youth, alafu tuone vile tunaweza anza kutengeneza timu yetu ya mpira.